Ni Juni 13 mwaka huu 2025, kesi inayomhusisha msanii wa muziki Chris Brown itasikilizwa kwa mara ya pili London, Uingereza, kufuatia kusikilizwa kwake kwa mara ya kwanza Ijumaa wiki hii baada ya kukamatwa Alhamisi huko Manchester na kisha kufikishwa kwenye mahakama itwayo Magistrate Court huko Manchester. Tukio hili limeweza kufuatia baada ya kuhusishwa na tukio la mwaka 2023 ambapo alikuwa anahusu Uingereza kupitia tour yake na kisha kufanya shambulizi ama kumwattack mtu aliyedaiwa kuwa ni mtayarishaji wa muziki na kumjeruhi vibaya sana kwa chupa. Sasa kubwa jingine ambalo limewekwa wazi ni kuwa msanii huyu atabaki rumande katika kipindi hiki chote tangu kukamatwa kwake hadi pale ambapo kesi yake itaendelea kusikilizwa kwenye mahakama ya London, na hili liliwekwa wazi na judge aitwaye John Hurst, na hii ni kufuatia moja ya timu ya mawakili wa mtayarishaji ambaye ni mhanga aitwaye Hannah Nichols kudai kuwa lingekuwa jambo baya sana kwa Chris Brown kuachiwa kwa dhamana, na hii ni kutokana na userious wa kesi husika. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi sana, hasa mashabiki wa muziki wa msanii huyu mwenye umri wa miaka 36. Juni 13 ni tarehe ambayo msanii huyu alikuwa anapaswa kutumbuiza Frankfurt, Ujerumani kupitia tour yake hii ya kusherehekea kutimiza miaka 20 kwenye career yake ya kimuziki itwayo Breezy Bowl XX Tour. Sasa ndio siku ambayo atahusu mahakamani, na hii tayari imekwisha kuonyesha wazi kwamba tour yake huenda ikaathirika vibaya sana, hasa kwa tarehe pangwa. Kama ambavyo ni kupatia taarifa hii hapo mwanzo, ni kuwa msanii huyo mwezi unaofuata pia anapaswa kuhusu katika maeneo takriban 10 ama stadiums 10 kwa Uingereza kupitia tour hii, licha kuwa bado haijawekwa wazi kama kutokana na hiki ambacho kinaendelea, licha kuwa bado haijawekwa wazi kama hiki ambacho kinaendelea kinaweza kuathiri chochote. Sasa baadhi ya mastaa wameweza kuguswa na hili, akiwemo rapper 50 Cent ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare taarifa husika ya kwamba Chris Brown ordered to remain in custody after arrest in England, yani kwamba msanii huyu ataendelea kubakia rumande mpaka pale ambapo kesi yake itaendelea kusikilizwa na kuwa amenyimwa dhamana. Sasa na kisha ujumbe huo ukionyesha kuwa msanii huyo ameshtakiwa ama amefunguliwa mashtaka kupitia tukio ambalo lilichukua nafasi miaka miwili iliyopita. Sasa kwenye caption 50 Cent akaandika tu, "Damn, they're doing Chris Brown dirty. They know about this case for 2 years. This gonna the world tour. What the f going on?" Yani kwamba anashangazwa kwanza kwa sababu anamchafua Chris Brown, kwa sababu walikuwa wanatambua hii ni kesi ambayo ilikuwa imekwisha kuchukua nafasi tangu miaka miwili iliyopita. Tukio hili ama kukamatwa kwake kunaenda kuiathiri tour yake yote ya kimuziki. So hii imeonyesha kuguswa ama pia kukaa upande wa msanii husika. Mashabiki pia wameweza kuguswa na hili kwenye comments. So hivyo tu. Msanii wa muda tunaweza kusema kwa sasa ni mkongwe Bow Wow, yeye pia alijirekodi kipande cha video akionyesha kuguswa kwa kukamatwa kwake Chris Brown huko Uingereza, ambapo alisikika akisema tu kwamba anahitaji ama anaomba msanii aweze kuachiwa free Chris Brown, na kuwa ni kama hizi ni njama ambazo wamekuwa wakimpambania tangu mwanzo kuhakikisha tu kwamba asikue, yani asipige hatua pale alipo, aishie hapo hapo ama wammalize kabisa. So nitakuachia video hii usikize hapa mwisho. Hii hapa ni SnS Management.
Yo, it got way too crazy. My anxiety started kicking in. I had to take a break. I'm going to the movies with my auntie. That's how I really got it. I ain't been to the movies in so long. So I'm really, really excited about this. On another note, free Breezy, free Breezy, free Breezy. You all know we going to yell it until it actually happens. It's an unfortunate situation. My man went over to Manchester to start rehearsal for the tour for the Breezy Bowl. And don't let my dog be great. But one thing I do know, he'll be out in no time. He'll be back doing what he do best. And like I said, man, my dog ain't bother nobody, man. That man been out the media, out the press for a minute. You know what I mean? He just want to tour, please his fans, and take care of his kids. You know what I mean? Life is so simple. It really is. So shout out to my boy Brown. Hold your head. And we got you. You know what I mean? And Naptown. Naptown tomorrow. Sunday, Nashville. Put that shit in motion.